Taarifa au madai yanayoibuka sasa hivi ni kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya, hatimaye ameweza kujing'oa au kujiuzulu kutoka kwa chama hicho cha Azimio. Katika mahojiano ya asubuhi na runinga ya KTN News, wakili na mdadisi wa kisiasa Ambrose Weda ameweza kutaja ya kuwa Rais huyo wa zamani Uhuru Kenyatta tayari ameweza kujing'oa katika chama hicho cha Azimio, na kilichobaki ni kwake Uhuru tu aweze kutangaza rasmi kwa Wakenya ya kuwa ameweza kujitoa katika chama chake Raila Odinga. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hizo zilizoweza kunukuliwa na KTN News, nikinukuu alisema hivi: "I know President Uhuru Kenyatta is now out of Azimio." Aliongezea na kutoa madai ya kuwa ugomvi unaoendelea kati ya wabunge wa Jubilee na ODM ukiongozwa naye mbunge wa Jubilee Sabina Chege ni sababu tu inayotafutwa na chama cha Jubilee pamoja na Uhuru Kenyatta ili tu waweze kupata sababu ya kujiondoa rasmi na kutangazia Wakenya ya kuwa wamejitoa katika chama chake Raila Odinga, chama cha Azimio la Umoja One Kenya. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na habari zake Ambrose Weda, mdadisi na wakili huyu aliyetoa na kufichua ya kuwa President Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu ameweza kujing'oa katika chama cha Azimio kama mwenyekiti wa chama hicho? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.